إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ikhwani fillah, kabla hatujaifasiri hii aya ambayo tumeisoma, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, qal akhiru ayatin nazalat min alquran ala nabii sallallahu alayhi wasallam wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kuwa aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'an aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii aya tuliyoisoma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu yangu katika iman, kabla ya wiki chache tulikuwa tukimwomba Allah tukisema, Allahumma ballighna Ramadan, ewe Allah tufikishe Ramadan. Watamurru saati wal ayyam, masaa yanapita na masiku. Ha nahnu nuwaddi'u Ramadan, tumejiandaa sasa kuiaga Ramadan. Widaan ya Ramadan ya shahra alquran, tunauaga mwezi wa Ramadan, mwezi wa Quran. Widaan ya shahra siyami wal qiyam, tunauaga mwezi wa saum. Mchana tunafunga tunafanya ibada, na usiku tunakuwa katika salatu tarawih, bal katika kumi la mwisho tuko katika tahajjud na qiyamul layl. Widaan shahri taubati wal ghufran wal itqu minan niran, tunauaga mwezi wa at-tauba. Ya Allah, tulikuwa tukiomba tukimwambia Allah, Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Unamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Allah, innaka afuun, mwingi wa kusamehe, tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe. Mwezi huo ndio unatuaga. Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu kana yunadi fi akhir lailatin min Ramadan, inapofika ule usiku wa mwisho wa Ramadhan alikuwa akinadi akisema yafuatayo, akisema manil maqbulu minna fanuhanniuhu bihusni amalihi, nani huyo aliyetakabaliwa ili tumpongeze kwa amali zake njema. Manil maqbul, nani huyo aliyetakabaliwa kwa amali zake njema. Manil maqbulu minna fanuhanniuhu bihusni amalihi, tumpongeze. Wamanil matrud, wamanil matrud minna, na nani huyo ambaye atakuwa amekataliwa. Fanuazihi bisui amalihi, tumpe rambirambi kwa amali zake ambazo zilikuwa hazikutakabaliwa, amali zake ambazo si njema. Shahru Ramadan, shahrun ahabbana wa ahbabna. Ya Allah, ni mwezi ambao Umetupenda na sisi tumeupenda. Ni vipi Alhabib? Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapita katika Jabal Uhud, yeye na masahaba, akasema hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Jabali, Mtume anasema jabali hili la Uhud linatupenda na sisi tunalipenda. Shahru Ramadan ahabbana wa ahbabnah, tumeupenda mwezi mtukufu wa Ramadhan, umetupenda na tumeupenda. Fahanian liman samahu imanan wa qamahu imanan wa ihtisaba, pongezi kwa kila ambaye amefunga, kwa kila aliyekuwa akifanya ibada usiku kwa ajili ya Allah na huku akitarajia malipo kutoka kwa Allah. Hanian liman qaraa fihi alquran, pongezi kwa kila ambaye amesoma Quran. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, sisi tumeiteremsha Qurani katika usiku wa hadhi, usiku wenye heshima kuu. Katika aya nyingine anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qurani katika usiku uliokuwa na baraka nyingi. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, hanian liman qaraa fihi alquran, eni pongezi kwa kila aliyeisoma Quran, huku tukimwomba Allah atughufirie madhambi yetu sote. Ibadallah, alaina an na'zima ala an yakuna haluna ba'da Ramadan afdalu min halina qablahu. Sasa lazima ipatikane azma, kila mtu awe na azma kuwa hali hii tulionayo isiwe kama hali ya kabla ya Ramadhani. Angaa uwe mwema, huwezi kuwa kama mwezi wa Ramadhani, lakini usiwe kama ile hali uliokuwa kabla ya Ramadhani. Ibadallah, la budda an nashkura Allah azza wa jal wa nahmaduhu an ballaghana Ramadan waffaqna ilayhi siyama wal qiyam. Ndugu zanguni, wa kushukuriwa ni Allah. Allahu yuhibbu shakirin, Allah anawapenda wenye kushukuru. Wa kushukuriwa ni yeye jalla jalaluhu, wa kuhimidiwa ni yeye jalla jalaluhu, kwani yeye ndio aliyetufikisha mwezi wa Ramadhan na yeye ndio aliyetuwafikia kufunga na kufanya ibada usiku. Hal kadhalik nasaluhu subhanahu wa ta'ala an yuballighana Ramadan alqadim. Tumuomba Allah atufikishe Ramadhani ijayo. Ayuha saimun, enyi nyote mliokuwa mkifunga mwezi wa Ramadhan, shar'a lana rabbuna jalla wa ala fi qitami hadha ash-shahr ibadatun jalila. Allah jalla jalaluhu kama alivyotuamrisha kufunga Qur'an, kusoma Qur'ani, kutenda ibadat katika mwezi wa Ramadhani, kuna ibada pia ambazo kunapomalizika mwezi wa Ramadhani inatupasa tuzifanye. Wa min tilka alibadat, katika ibadat hizo ikhraju zakat alfitri, kutakapotangazwa kuwa mwezi umeonekana usisite kutoa zakatul fitri. Kutakapotangazwa kuwa mwezi umeonekana, mwezi wa Eidul Fitri, unaanza na takbir kuanzia ule usiku mpaka wakati wa salatul Eid, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Toa sauti ndugu yangu, usione haya, swali salatul Eid. Kutakapotangazwa mwezi umeonekana, kabir, Usione haya ndugu yangu, barabarani, ukiwa sokoni, nyumbani, njiani. Itakapofika yaumul Eid, katika sunna alkhuruju ilaiha mashia, utakapokuwa wewe wenda kwa salatul Eid, katika sunna uende yani kwa maguu, tembee, pengine wakaa mbali. Hakikisha utakapolipaki gari ngaa kuwe na masafa uweze kutembea. Qulu insha Allah. Yulbasu ahsana thiyab, unajaribu ile yaumul Eid unapokuja katika swala uvae nguo zako nzuri, si lazima ziwe nguo mpya. Wayasunnu hudhuru nisaa, pia ni sunna wanawake kuhudhuria. Akhi alkarim, huku ukiwaga mwezi wa Ramadhan, kumbuka jambo moja: ulikuwa ukimwomba Allah akusamehe, ukimwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbu alafwa fa'fu anna. Waionaje ikiwa umekubaliwa? Hal kadhalik huyu mwanadamu nduguye Muislamu ambaye amekukosea, toa shahna, toa bughdha, toa chuki, toa hasira, msamehe. Mmoja katika salafu salihin asema, namuonea ajabu mwanadamu huyu ambaye anaomba msamaha kwa Allah ili hali yeye hataki kumsamehe mja wa Allah. Ndugu zangu katika imani, lazima kupatikane mapenzi kati yetu. Namalizia na kauli ya Allah inayosema, qala Allahu ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika walioamini na wakatenda mema, Allahumma ij'alna minhum, Arrahman mwingi wa rehma atawajalia mapenzi. Ibn Abbas alipoifasiri hii aya sema yuhibbuhum wa yuhabbibuhum, Allah anawapenda na hal kadhalika anawapendekeza kwa watu. Huku kiaga Ramadhan, akhi alkarim, aga kwa kusamehe, aga na mapenzi, aga kwa lengo kuwa mimi sasa baada ya Ramadhan nitakuwa bora kuliko kabla ya Ramadhan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, isikize vizuri hii, inna Allaha yaqulu yawma alqiyama. Isikize vizuri ndugu yangu, Allah atasema siku ya Kiyama, Allah Al-Malik Al-Quddus Al-Jabbar Al-Mutakabbir atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Aina almutahabuna bijalali, Allah atasema siku ya Kiyama, wako wapi wale wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Mpende ndugu yako kwa ajili ya Allah, Usimpende ndugu yako kwa ajili ya maslaha. Alhubbu fillah. Inna Allaha yaqulu yawma alqiyama aina almutahabuna bijalali, wawapi hao wale wapendanao kwa ajili ya utukufu wangu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawaweka kwenye kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Utakapompenda ndugu yako lillah, mtakapopendana kwa ajili ya Allah, ndio unaingia katika kile kikundi wa sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa dhakara minhum wa rajulani tahabba fi llahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Akhi fillah, tunaposema kuwa uwe na sahib, uwe na rafiki, si mtu yoyote iwa wa rafiki, si mtu yoyote iwa wa sahib, la. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu hufuata dini ya rafiki yake, basi mmoja wenu atazame yule anayefanya rafiki naye. Isnadihi hasan. Utakapompenda ndugu yako lillahi na wamjua kuwa pia yeye katika wacha Mungu, mmoja katika waja wema asema, la taktamilu suhba, la taktamilu suhba, usuhba haukamiliki hatta taqula li akhika ya ana, mpaka unapomwita sahibi yako unamwambia wewe ni mimi. La taktamilu suhba hatta taqula li akhika ya ana. Akhi fillah, tunauaga mwezi wa Ramadhan, lakini Rabbu Ramadhan alhayy alladhi la yamut, aliyetuletea mwezi wa Ramadhan ana uhai, hafi Allah alhayy alqayyum, ana uhai wa milele, si uhai wako wewe na mimi ama wa viumbe. Akhi alkarim, ulikuwa ukisoma Qur'an sio kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, ulikuwa ukisoma Qur'an kwa ajili ya Allah, ulikuwa ukiswali kwa ajili ya Allah, ulikuwa ukitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Nakumbuka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, msimamo aliosimama wachache ambao wangeweza kusimama msimamo wake ni pale alipokufa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huzni iliyoje, pigo lilioje, akaweza kusimama akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Aliyekuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad ameshakufa, na aliyekuwa akimwabudu Allah Mwenyezi Mungu fa inna Allah hayyun la yamut. Akhi alkarim, nuwaddi'u Ramadan walakin la nuwaddi'u alibadat. Ulifunga Ramadhan, naam, saumu haimaliziki. Man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama ad-dahri. Utakapofunga Ramadhan baada al-Eid, ukifunga siku sita za Shawwal ni kana kwamba mtu amefunga mwaka mzima. Funga yaumul ithnain wal khamis, funga ayyamul bid tarehe 13, 14 na 15 za kalenda ya Kiislamu. Itakuja tasi wal ashir katika mwezi wa Muharram. Funga siku nyingine itakujia hamu ataka kufunga, funga lillahi, kwani malipo siku hiyo itafika, kutatangazwa. Allah tujalie katika wao. Kutatangazwa siku hiyo, aina as-saimun. Siku hiyo kutatangazwa Wawapi wale waliokuwa wakifunga? Fayaqumun, Allahumma ij'alna minhum. Fayaqumun, watasimama, watelekezwa katika Babu Rayyan. Ikhwani fillah, Allah yasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kathirisha kumsalia Rasulullah, kathirisha ndugu yangu, baada ya swala, ikiwa watembea, mambo mawili haya yafanye kuwa ni ada yako, kumdhukuru Allah na kumsalia Rasulullah. Man salla alayya salatan, Mtume asema sallallahu alayhi biha ashara, anayemsalia Mtume mara moja, Allah jalla jalaluhu fauqa sab'a samawat anamsalia mara 10. Na Mtume anasema wale ambao watakuwa karibu na mimi yaumul qiyama ni wale ambao wanakathirisha kunisalia, yani kumsalia Rasulullah. Akhi alkarim, tumalizia kwa kumwomba Allah. Kabla hatujaomba, kuna msemo wasema yafuatayo: idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardi, ikiwa unapotembea miguu yako nyayo yako na yanaacha athari, falisanuka yatruku atharan fil qalbi, basi ulimi wako huu unawacha athari katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Jizoezeshe kuzungumza maneno mazuri na ndugu yako Muislamu. Ilahi ya Rabbana ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljannatu Allahumma adkhilhu aljanna. Anaiomba pepo mara tatu, pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ij'al akhiru kalamina min ad-dunya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.